Tujifunze kitu kimoja cha muhimu, tena cha muhimu sana. Ikitokea rafiki yako amefiwa na mpendwa wake, ama marafiki wako wamefiwa na mpendwa wao, sasa kwenye kuzika, usithubutu kufukia udongo machepe mengi. Nielewe? Kama umeshika chepe unafukia udongo, hakikisha ishia machepe mawili, ikizidi matatu basi mpe mwingine. Ukizidisha machepe hayo tena ukaonesha ujuhudi wa kufukia, yule mwenye ndugu ana feel uzito wa udongo anaopata ndugu yao, kwa automatic atakuchukia na atahisi kama wewe ndo chanzo cha kifo cha mpendwa wao. Kwa hakikisha machepe yasizidi mawili, na wanaojua hiyo issue wanakuambia kabisa, wewe tayari tayari, achukue mwingine, wewe tayari tayari. Hawataki ufukie sana, kwa maana unamuumiza, ni kwa maana aliyekuwa chini ndugu yao ni mpendwa wao. Kwa hiyo udongo unaofukia mwingi, yani watakuchukia, watakuona wewe ndo chanzo, wewe hauna upendo nao, yani kama umefurahishwa na kile kitu. Kwa cha msingi, fukia machepe mawili tu, yakizidi matatu basi. Na ndivyo ilivyo kwenye msaada. Usisaidie kupitiliza. Ukisaidia kupitiliza utaonekanika kuna jambo unalitaka, ama upande unaosaidia kukitokea na tatizo utaonekanika wewe umesababisha, ndio maana umejivuta kupitia misaada. Narudia tena, msaada usizidi. Toa msaada kwa kiwango, kwa kipimo. Ukizidisha msaada itaonekanika kuna jambo unalitaka, na kama litatokea matatizo kwa upande unaowasaidia utaonekanika wewe ndio umesababisha, kwa maana umejivuta kupitia misaada unayotoa. Kwa hiyo tuwe makini sana, tujifunze hili jambo.